Wananchi wa Bweni au wananchi wa Mafia kwa kweli hatuna haki. Unaposafiri kwenda Dar es Salaam, ukiangalia barabara zote za mitaa zina lami. Sisi hatuna lami, hata kama lami sisi hatuna uwezo wa kuwekewa, hata kama mngetufikiria angalau yale mashimo. Unatoka hapa saa 12 unafika Kilindoni saa 5, hujafanya mahitaji, gari inageuka, unashindwa kufika kuangalia wagonjwa, nauli juu, hali yenyewe sasa hivi ya maisha magumu. Kero yangu ya pili kuhusu huduma ya afya. Kwa pale Kilindoni tuna majengo pale, sikusoma sana ila kidogo nadodosea.
Sawa sawa.
Naenda kukuta emergency ICU, lakini ukivunjika mguu unaambiwa uende Muhimbili, na serikali ya hapa msaada unaopata unaambiwa unapewa hapa meli mpaka Nyamisati. Kwa nini tusipewe msaada kutoka Nyamisati mpaka Muhimbili? Tunakwenda kudhalilika Muhimbili, nauli yenyewe unaenda nayo ndogo, unapewa msaada sapota mpaka Nyamisati, kufika kule unaangama, hela inaisha, mgonjwa hajapona. Kero ya pili, mfanye surprise ya tatu, mfanye surprise kwa walimu wa shule ya msingi na sekondari, mkija kukagua.
Ya tatu hiyo.
Kwa kweli wana Mafia tunadhalilika, elimu ngali chini. Wana Mafia tunaletewa watumishi wa bara, wakija hapa kutokana na mazingira mabovu hawaitaki, ila kupatia ajira wanapatia Mafia. Mtu anakuja kama yeye kwa wilaya na nzio na jamaa yako unamuunganisha, ajira anachukulia Mafia, ila kufanya kazi Mafia akiletwa hataki. Kwa nini hamuangalii hawa mkawapa ajira walikopo kijijini? Kama yeye kashapata kazi huko hakutaki, ushakuwa babaya na hataki kwa sababu hamtutengenezei miundombinu. Mtu kwao Kigoma limempata tatizo, ukienda hapo sijui unaambiwa gati hivi gati hivi, atakaa huku mekelo zangu.
Sasa swala barabara haina lami. Ni kweli barabara haina lami, ina changarawe kama hivi ambavyo tunaona, lakini kimbunga kimetokea, kimeharibu miundombinu ya barabara. Na tumeambiwa tupeleke tathmini ya miundombinu ambayo imefanya nini? Imeharibiwa. Tumeshaandika, tumeandika barabara, tumeandika madarasa na vitu vingine tumeandika. Na nadhani serikali yetu sikivu itafanya jambo. Lakini kama ambavyo mnajua, hii barabara ya kutoka Kilindoni kuja huku Kanga, katikati pale ilikuwa mwezi wa 3 nadhani, alikuja Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa ujenzi, alifanya mkutano Kirongwe. Waliokuwepo Kirongwe watakuwa mashahidi. Tayari barabara ni kilomita 50. Imeshapata mkandarasi ambaye atakuja kufanya nini? Kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo naomba tu wavumilivu wakati serikali yetu inaendelea na mchakato kuhakikisha kwamba huku lami inafanya nini? Inafika. Kwa hiyo mkandarasi yule, Mheshimiwa Waziri pale alisema kabisa anataka mkandarasi yule baada ya akishapitishwa tayari na fedha zikishaingia, basi aje aweke kambi huku huku Mafia mpaka barabara ile iishe. Na alisema kabisa sio kama wale wakandarasi wengine ambao walikuwa mwingine anaishi Dar, kazi anafanya Mafia, leo kaja kesho kaondoka. Alisema yule atapata mkataba wa barabara yote, sio vipande vipande. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, serikali yetu ipo kazini. Huduma ya afya ICU nafikiri ameijibu. Umesema tufanye surprise kwa walimu wa msingi na sekondari. Hii tutaifanyia kazi na ndo kazi yetu pia kuangalia. Lakini tuna watu wanaitwa wadhibiti ubora. Hawa mara nyingi huwa hawaonekani. Wadhibiti ubora katika halmashauri. Hawa wadhibiti ubora kazi yao kuangalia walimu, je, wanafundisha vizuri? Mazingira ya shule ni salama kwa ufundishwaji na ufundishaji? Kwa hiyo huwa wanapita kwenye kila shule kuangalia hali ilivyo. Lakini sasa hivi hawa nao tutawaambia wafanye surprise. Lakini na sisi viongozi pia tutafanya surprise. Lakini swala la walimu kuhama, wanafika maeneo wanahama. Hii ipo nchi nzima ndugu zangu. Kuhama kwa walimu sio Mafia. Hata mimi huko nilikotoka sehemu mbalimbali utakuta anakuja mtumishi labda wa afya au wa elimu, atakaa pale mwaka miaka miwili ataomba uhamisho. Na serikali haimkatalii mtu uhamisho. Uhamisho ni haki ya mtumishi. Uhamisho ni haki ya mtumishi. Na ukipewa barua ufanye nini? Ukatai. Umeona? Ehe. Kwa hiyo walimu wanaokuja au watumishi wanaokuja, kama ni nesi kama ni nani, anakuja kufanya kazi hapa. La msingi sisi kama wananchi Kama ni mwalimu wa kiume au mtumishi ni daktari wa kiume, au kama hii inachomeka sasa, kama ni wa kiume basi mashehe mtafutieni mke, akipata mke ataondoka. Sasa kafika hapa mke amumtafutii, kakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ataondoka. Kama ana girlfriend huko atamkumbuka tu yule, ataondoka. Lakini akipata mke tu hapa haondoki. Basi utaondoka.
Hapana, na niliomba hapa bweni.
Umeona?
Omba panitafutie.
Uliomba kutafutia, umeona sasa? Nyie tazameni sana watumishi wote wa kiume ambao wameoa huku, kama wanaomba uhamisho. Au kaja mtumishi mwanamke, eh? Kwa nini msimuoe? Ukimuoa ataondoka? Eh? She uja nani hujataka tu. Sema. Yaani mzee umenifurahisha hapa. Safi. Safi kabisa. Bweni oye. Kwa hiyo kama ni mwanamke muoeni, hawezi kuondoka. Ndio mbinu ambayo wenzenu huko kwengine wanafanya nini? Wanaitumia. Eh? Ndio siri kubwa ya kukaa kubaki na nani? Na mtumishi. Lakini mtumishi anavyokuja pale mara ya kwanza, hata kama hujamuoa au hujaona nini, walau akishapokelewa vizuri, labda mnalima labda mpunga, nazi, unampa nazi 10, chukua nazi hizo leo, umepelekea mpunga, mwenyekiti wa kijiji kampelekea hiki, ataondoka? Aondoki. Mimi nimetoka Newala kwa Makonde kule, watani zangu. Yaani akifika pale mtumishi anaandaliwa kabisa mkutano kama huu. Eh? Yaani walikuwa na mbwembwe pale, sikio akambeba nesi juu juu, nikamwambia tafadhalini nyinyi wa Makonde, huyo ni nesi mtoto wa kike, mshusheni chini. Mshusheni chini kwanza. Kashushwa nesi. Nikamwambia haya juu juu mnabeba mnaenda naye wapi? Afisa
Mimi kero langu kubwa kuhusu biashara ndogo ndogo za maandazi. Mheshimiwa Rais amefanya mpango kuwasaidia watu kaya masikini, na wengi wao ni kina mama. Kina mama wanapika maandazi kilo moja moja, lakini juzi amekuja matangazo humu, ukate sijui 20,000 atapata wapi eh? Na kila mwezi wanapewa shilingi 30,000 kama sikosei eh? Tena wengi wanaofanya kazi hii ya maandazi ni waseja. Kwa vile tunakuomba mkuu wa wilaya, kero hii ipokee na ukaifanyie kazi. Sisi kama kulipa mambo ya nini ya nini tutalipa si katika mambo ya ushuru wa samaki, leseni na nini, lakini habari ya mambo ya maandazi ya kilo moja moja, tafika hatua sita maandazi kunywa chai utakosa hapa. Hiyo ndio kero yangu hiyo.
Mazoezi ya vitambulisho vya wajasiriamali. Na hivi vitambulisho ndugu zangu, kwa mwaka huu kama hujakata wewe mjasiriamali, kata kabisa. Nikuombe tu, sio kwa ajili ya baadaye. Sitaki kusema siri iliyokuwepo nyuma ya kitambulisho hiki, ili baadaye usije ukasema jamani mimi sasa sijui nini. Hapana, na kuomba ukate, kwa sababu kitambulisho hiki ni 20,000 kwa mwaka mzima. Na sasa hivi kama mnavyojua hapa serikali katikati ilikuwa inatoa mikopo kupitia halmashauri. Sasa hivi imebadilisha, mikopo itapitia wapi? Benki. Kwa hiyo kule benki kuna masharti. Sharti mojawapo la wewe kupata mkopo wa 10% wa halmashauri ni kwanza, kama ni mjasiriamali, ni kwanza lazima uwe na kitambulisho cha ujasiriamali. Na muda si mrefu hiyo mikopo itaanza kufunguka. Na ikishafunguka kuna mfumo pale ya udanganyi. Kwa hiyo wale walioanza kuchukua vitambulisho mapema ndio watakaopata nini? Mkopo mapema. First in, first out. Kwa hiyo niwaombe sana tu, kama unafanya biashara yoyote, iwe ni mandazi, iwe ni machungwa, kama ndugu yangu pale namba.
Ukiwa na biashara zile ndogo ndogo, ukiwa na biashara kubwa inabidi uwe na leseni. Zile biashara ambazo zinaanzia milioni 4, mapato yake yanayoanzia milioni 4 kwenda juu.
Inabidi uwe na leseni. Kama huna leseni, basi wewe lazima uwe na kile kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Kile kitambulisho ni muhimu kwa kila mtu, unatakiwa uwe nacho. Faida ya kile kitambulisho, kwanza kinakufanya wewe unatambulika, shughuli yako unaoifanya, unatambulika kisheria na unawekewa mazingira mazuri ya kuweza wewe kufanya shughuli zako. Sawa jamani? Tunaelewana? Naona hapo kidogo kwa kuwa kuna ishu ya hela watu kidogo mpo chini. Lakini kujiandikisha ni swala la muhimu na lazima kila mmoja wenu awe na kile kitambulisho kama tangazo linavyosema. Kitu kingine, mtaweza kunufaika mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Mfano kama NMB, serikali imeingia mkataba na NMB, wanatoa mikopo ya bei na ya ganani, riba nafuu. Riba yake ni 7%. Kwa hiyo kule ukiwa una kile kitambulisho unaweza ukapata. Na zaidi ya hayo, mikopo yetu ile ya 10% ile hatutaitoa sasa hivi kama huna kile kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo sifa mojawapo, uwe na kikundi. Ukishakuwa na kikundi, kikundi chako kiwe kina akaunti benki, kiwe kinafanya kazi. Usije na kikundi ambacho umesikia mkopo unatoka na wewe ndio unatoka kuja kuomba fedha. Muwe mna kazi mnaoifanya. Na sifa nyingine ambayo imeongezeka sasa hivi, uwe na kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo mmeona jinsi ambavyo ni cha muhimu. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa kama huna kitambulisho cha mjasiriamali unatakiwa una leseni ya biashara. Kama huna leseni ya biashara basi wewe unatakiwa uwe na kitambulisho cha mwanafunzi. Tumeelewana jamani? Huo ndio na ngazi za kata. Afisa maendeleo ya jamii, afisa mtendaji, afisa biashara watatembea kwenye maeneo yenu, mnatakiwa kujitokeza ili kuja kuandikishwa. Na wanakuja kwenye maeneo yenu ili kupunguza gharama ya nyinyi kuja makao makuu kule kupata hiyo huduma. Unapofika pale, fika na kitambulisho chako, pasipoti yako ile ya nani ndogo ya picha, njoo na namba yako ya NIDA au kitambulisho chako cha NIDA, njoo na barua yako ya mwenyekiti ya mtendaji wa kijiji ili kukutambua kama wewe ni mkazi wa sehemu fulani. Taratibu zingine zote zinafuata pale. Ukishaandikishwa ile pesa ulipi pale pale, unalipa baadaye. Kuna control number utaletewa kwenye simu yako, alafu unalipia mwenyewe. Ukishalipia basi vile vitambulisho vinakuwa tayari sasa kwa ajili ya nyinyi kugaiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi utaratibu ndio upo.